Tuna mageto, we masela, tuna mageto, tuna mageto, weka we na geto la, we na geto la, we na geto la, ana geto la, mwanangu na geto la, ana geto la, masela na geto la, ana geto la, we ndani zuri, we mlangoni kuna msuri, we ndani zuri, we mlangoni kuna msuri, na meseni analala, analala, tena wanangu wanalala, wanalala, haya masela analala, wanalala, tena wanangu wanalala, wanalala. We karibu mgeni, karibu nyumbani, ingia mpaka ndani, utakachokikuta ndani usiseme hadharani. Kitanda changu cha kamba, ulisi wa baba mzazi, redio 277 mikito yote naipata, washikaji ndo maskani kuja kuvuta. Tuna mageto, we masela, tuna mageto, tuna mageto, weka we na geto la, we na geto la, we na geto la, ana geto la, mwanangu na geto la, ana geto la, masela na geto la, ana geto la, we ndani zuri, we mlangoni kuna msuri, we ndani zuri, we mlangoni kuna msuri, na meseni analala, analala, tena wanangu wanalala, wanalala, haya masela analala, wanalala, tena wanangu wanalala, wanalala. We karibu mgeni, karibu nyumbani, ingia mpaka ndani, utakachokikuta ndani usiseme hadharani. Kitanda changu cha kamba, ulisi wa baba mzazi, redio 277 mikito yote naipata, washikaji ndo maskani kuja. Tuna mageto, we masela, tuna mageto, tuna mageto, weka we na geto la, we na geto la, we na geto la, ana geto la, mwanangu na geto la, ana geto la, masela na geto la, ana geto la, we ndani zuri, we mlangoni kuna msuri, we ndani zuri, we mlangoni kuna msuri, na meseni analala, analala, tena wanangu wanalala, wanalala, haya masela analala, wanalala, tena wanangu wanalala, wanalala. We karibu mgeni, karibu nyumbani, ingia mpaka ndani, utakachokikuta ndani usiseme hadharani. Kitanda changu cha kamba, ulisi wa baba mzazi, redio 277 mikito yote naipata, washikaji ndo maskani kuja kuvuta. Tuna mageto, we masela, tuna mageto, tuna mageto, weka we na geto la, we na geto la, we na geto la, ana geto la, mwanangu na geto la, ana geto la, masela na geto la, ana geto la, we ndani zuri, we mlangoni kuna msuri, we ndani zuri, we mlangoni kuna msuri, na meseni analala, analala, tena wanangu wanalala, wanalala, haya masela analala, wanalala, tena wanangu wanalala, wanalala. We karibu mgeni, karibu nyumbani, ingia mpaka ndani, utakachokikuta ndani usiseme hadharani. Kitanda changu cha kamba, ulisi wa baba mzazi, redio 277 mikito yote naipata, washikaji ndo maskani kuja kuvuta. Tuna mageto, we masela, tuna mageto, tuna mageto, weka we na geto la, we na geto la, we na geto la, ana geto la, mwanangu na geto la, ana geto la, masela na geto la, ana geto la, we ndani zuri, we mlangoni kuna msuri, we ndani zuri, we mlangoni kuna msuri, na meseni analala, analala, tena wanangu wanalala, wanalala.
Sana kwanza, hongereni sana, hospitali ni safi sana.
Ni kweli.
Hiyo message lazima tutaifikisha.
Mkuu wa mkoa alifika hapa.
Cha kwanza tulichokiona hospitali ni safi sana.
Sawa, tunashukuru.
Hata usafi yani tumefanya kidogo sana.
Nashukuru sana.
Hongereni sana.
Asante sana. Nashukuru sana. Basi kwa niaba ya uongozi wa shirika, management nzima ya shirika la elimu Kibaha, napenda kuchukua fursa hii kwanza kabisa kuwashukuru kwa ujio wenu.
Asante.
Na pili kuwashukuru uongozi mzima wa EFM management pamoja na timu nzima kwa kuwakusanya pamoja na kuja kutusaidia katika kufanya usafi. Hii mnatimiza agizo la Mheshimiwa Rais kwamba kila mwisho wa mwezi tufanye usafi. Hii mmeitikia kwa vitendo. Lakini pia uongozi wa EFM tunawashukuru kwa vifaa mlivyotupatia vya kufanya usafi. Tumeona pale kuna makatoni ya sabuni, kuna jiki, kuna vifaa vingine vya madawa vya kusafishia na vifaa vya kufanyia usafi. Hii imetupa picha kwamba mpo karibu na jamii. Lakini pia tunaupongeza uongozi kwa namna ambavyo wamekuwa karibu zaidi na wananchi. Redio yenu tunajua inavyofanya kazi.
Iko karibu na wananchi, lakini pia kutumia nguvu kazi ya vijana. Maana vijana tunajua ndio nguvu kazi ya taifa kwa sasa, sio kesho, si ndio? Tunawashukuru sana. Karibuni tena kwa nafasi nyingine kuja kufanya kama hivi. Asante sana.
Awali ya yote niwashukuru vile vile kwa ushiriki wenu katika jambo hili, na nimshukuru zaidi mwakilishi wa shirika la elimu ambaye ametoka kuzungumza machache mazuri yenye tija. Lakini zaidi ya hapo niseme uongozi wa EFM unapaswa kupewa pongezi za ziada na wanakibaha. Niseme kwa niaba ya wanakibaha tunawashukuru sana kwa moyo wenu mliouonyesha kuwa karibu. Kuna mikoa mingi, kuna wilaya nyingi, lakini ni kwa nini mliichagua Kibaha? Basi kuna kitu special, na leo tumejidhihirishia kwamba mna uwezo wa kufanya hilo. Lakini kubwa zaidi, kwa niaba ya vijana, mmefanya jambo la kipekee, lakini kilichobakia ni kuwaunganisha na kufanya jambo. EFM mmeanza, nasema sisi kama viongozi tunalipokea, tuone ni namna gani siku nyingine tunaweza tukaliweka sawa liwe katika mazingira mazuri. Lakini zaidi ya hapo kuna la ziada. Nimepata taarifa kutoka mfuko wa damu salama taifa, mfuko wa damu salama mkoa, kwamba kesho siku ya Jumapili watakuwepo kiwanja kile kile ambacho EFM wapo, kiwanja cha Wawani, kwa ajili ya kila mmoja mwenye nafasi kuchangia damu kwa ajili ya uhai wa mwingine.
Asubuhi.
Kwa nafasi utakayokuwa nayo, njoo tuweze kutunisha mfuko wa damu salama katika wilaya yetu ya Kibaha, hasa hospitali zetu hizi mbili, hospitali hii ya Tumbi ambayo ni hospitali ya mkoa na hospitali ya mkoani ambayo kwa sasa inahesabika kama hospitali ya wilaya. Naomba nsiwe na mengi. Mimi niwashukuru sana EFM, niushukuru uongozi wa shirika la elimu hasa kitengo cha hospitali ya Tumbi kukubali sisi kuwa hapa. Niwashukuru vijana kwa kukubali kufanya kazi kwa mikono yenu bila malipo. Asanteni, Mungu awabariki.
Amin.